Fikiria, tunapoenda kwenye uchaguzi tunaenda kuchagua watu tunaofikiri tunawapa mamlaka, kumbe wenye mamlaka halisi ni watu ambao wameletwa na kupachikwa juu yetu tu. Sisi tunachagua mwenyekiti, tunafikiri tunachagua mtu wa kutusimamia. Anayekuja kutusimamia ni mtendaji wa kata, wa kijiji. Tunachagua diwani, tunafikiri tunapata mtu wa kutusaidia. Anayetukalia utosini ni mtendaji wa kata ambaye hata hatumjui wakati mwingine, na yeye hatujui, ameletwa tu, ni wa mshahara. Tunafikiri tunachagua mbunge awe ndiye mtetezi wetu na sauti yetu, kumbe mwenye mamlaka ni mkurugenzi ambaye wala hatumjui, au DC ambaye wala hatujamchagua, hatujui alikotolewa, ameletwa kwa sababu gani. Huo ndio mfumo wa nchi hii. Sasa mimi nataka tuzungumze madhara tunayoyapata kwa sababu ya kuwa na mfumo huo. Madhara tunayoyapata kwa sababu ya kuwa na mfumo huo. Nataka tuzungumze ya Lulembela. Nyie ni wakulima na ni wafugaji na kuna wachimbaji na kuna wafanyabiashara hapa, au sio? Na kuna bodaboda nimewaona hapo barabarani. Ni watu mnao, na kuna mama ntilie au hawapo? Nyie ni wananchi mnaojihangaisha, mnaohangaika na shughuli zenu mbalimbali kutafuta riziki kwa ajili yenu na familia zenu, au nakosea? Sasa fikiria mkulima, unalima mpunga kwenye yale majaluba yale, ile ni kazi rahisi kiasi gani? Hiyo kazi ya kuyageuza hayo majaluba mpaka yatoe mchele ni kazi rahisi kiasi gani? Ni kazi ngumu sana, sio? Sasa hicho unachokilima, huo mpunga huo ni wa kwako, ni wa kwako ukiwa shambani. Ukiwa shambani ni wa kwako, hawana shida na wewe. Utalima mwenyewe, utahangaika mwenyewe kutafuta mbegu, utasia mwenyewe, maji mvua isiponyesha utajijua, ikinyesha sawasawa utaenda kupalilia mwenyewe, kutoa majani mwenyewe. Ukiiva usipoenda kuhamia ndege imekula kwako. Ukienda kuhamia ndege wasile mpunga wako, sawa, peke yako. Inafika mahali umeuvuna. Ukiuvuna kaweka kwenye ile viroba vile magunia yale. Unapoutoa shambani sio wa kwako, sio? Ukiutoa shambani kuelekea nyumbani, barabarani unakutana na nini? Unakutana na beria, unanyonyolewa. Unanyonyolewa kwenye beria. Umeutoa shambani, unaelekea kwenye mashine ya kusaga, ya kukoboa. Ukifika kwenye mashine ya kukoboa, hutanyonyolewa. Unanyonyolewa na kwenye mashine ya kukoboa tena. Umegeuka, umetoka kwenye mpunga, umekuwa mchele. Unautoa kwenye mashine, unaupeleka sokoni, utaenda kuuza bure. Unakutana na beria, unanyonyolewa. Nakosea? Huyo unayemuuzia huyo ili na yeye auze, atauza bure, ananyonyolewa. Sawa sawa. Amenunua mama ntilie, Mamalishe, amenunua mamalishe, anapika auzie watu wale. Sio kila mtu anapika nyumbani kwake, au sio? Na wengine ni wasafiri. Huyo mamalishe atauza bure? Ananyonyolewa. Kwa hiyo unanyonyolewa ukitoka shambani bado mpunga, unanyonyolewa mashineni ya pa kukobolea, unanyonyolewa ukishakuwa mchele, unanyonyolewa ukishakuwa wali. Ni kazi ya mtu mmoja, mkulima. Unanifahamu? Ndio maana ni wakulima wangapi wa mpunga unaokuta wametajirika na mpunga wao?